Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka niwape elimu juu ya video iliyokuwa imeonekana katika chaneli yangu kwamba tuko kijijini tunafanya tambiko, tunacheza ngoma, tunazunguruka, lakini kuna bunduki zinapigwa, kunapigwa magobole. Sisi ni Wazigua, asili yetu mimi, asili yangu mimi ni Mzigua. Kwa hiyo kulikuwa kunapigwa bunduki yale magobole, watu wengi wakataka kujua. Kwanza itambulike, tunaposema mizimu tunamaanisha nini? Tunapoaminisha mizimu tunamaanisha kwamba ni wale wazee walioishi zamani ambao walikuwa na karama za kusaidia watu, lakini watu wale sasa wamekufa, tunasema wameondoka katika mwili, lakini sisi tunaamini bado nafsi zao zinaishi na zinaweza kutupa nguvu na zinaweza kutusaidia, na ndio maana huwa tunatambika. Sasa tambiko zimegawanyika. Wazee wetu sisi hapo zamani kulikuwa kuna wakulima na pia kulikuwa kuna wawindaji. Tunaposema wakulima, ina maana hao ndio walikuwa waganga. Tunaposema wawindaji, maana yake hao ndio watafuta vingira. Kwa hiyo tunapotambika tunawakumbuka wote kwa ujumla wao, wale waliokuwa na karama za uwindaji ambao walikuwa wanaweza kutengeneza silaha, wanaweza kutengeneza magobole, kwa sababu itambulike hata hilo gobole linaonekana ni silaha duni kwa sasa hivi, lakini miaka ya nyuma ilikuwa ni silaha kubwa kabisa, na waliovumbua walikuwa na karama na vipaji vikubwa kabisa. Kwa hiyo tunawaenzi na kuwakumbuka kwa mchango wao wa kutubunia silaha, wa kuweza kuwinda wanyama. Tulipata vingira kupitia wao, tuliweza kupata wanyama wa porini kama hivi, unaona singa kama hizi tulikuwa tumezipata kulingana na wao na juhudi zao na uwindaji wao. Na ndio maana ukiangalia kwenye tambiko zilizokuwa zinafanywa, zilikuwa zinafanywa tambiko za kuwakumbuka waganga ambao walikuwa ni wazee waganga, lakini pia tulikuwa tunawakumbuka na wale wawindaji ambao walikuwa wanawinda kwa ajili ya kutafutia vingira. Ukiona sisi uganga, kama utaugundua uganga, utaona umetawaliwa na pembe za wanyama, pembe za wanyama ambazo za wanyama pori. Sasa wale wazee waliokuwa wanawinda walikuwa wanatuletea vingira. Ukisikia hilizi ya simba, maana yake huwezi kumpata simba kama hujampata mwindaji. Mwindaji ni wazee hao wa zamani walikuwa wanawinda kwenda porini. Kwa hiyo tukawa tunapata hilizi za simba, tunapata ngozi za simba, tunapata mikia ya nyumbu kama hivi, tunapata pembe za kongoni, tunapata vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo tulivyokuwa tunapata vitu hiyo hapo kale, ndio sisi sasa tunawakumbuka wazee wale tukiwatambikia kwamba juhudi zao, nguvu zao tunazithamini. Tukifanya vile na sisi tunafanikiwa. Tunafanikiwa kwa ajili gani? Mizimu ile inatupa nguvu ya kuweza kufanikisha. Kama wao walikuwa wanawinda wanyama, kwa hiyo sisi kwa sasa hivi tutawinda dawa, tutaweza kupata dawa zenye nguvu, tutafunguliwa, tutapata maono ya kuonyeshwa dawa zinazoweza kusaidia watu kwenye biashara, tutafunguliwa kuonyeshwa kwamba ni vingira gani vinavyotakiwa. Na ndio maana ukija kwa Dr. Mandoto usishangae nikakwambia kwamba tunatakiwa tupate kitu fulani kinakuwa ni kitu cha mnyama. Kwa hiyo usije ukashangaa, ni wao wazee wa mizimu ya uwindaji inakuwa imetufungulia katika karama zao na kutuonyesha ni kitu gani ambacho ukiwa nacho utaweza kufanikiwa. Ndio maana hata leo inaweza tukasema tunamzindika mtu akitakiwa akae kwenye ngozi ya simba, tunamzindika mtu lazima tupate ngozi ya chui, tunamzindika mtu lazima tupate ngozi ya mnyama aina mbalimbali. Tunaposema hivyo, maana yake tunamaanisha tumefunguliwa na wale wazee ambao walikuwa ni wawindaji. Kwa hiyo tukifanya karama zao tunakuwa tunaweza kufanikisha jambo la mtu. Kwa hiyo ukiona bunduki zinapigwa tunaita ni tambiko ya ukala. Tambiko hii ya ukala mara nyingi sana tunatambika, tunaimba zile nyimbo za wawindaji ambazo walikuwa wakitoka polini wanaziimba wakiwa wamepata wanyama, wanaziimba zile nyimbo ishara ya kufurahi, na sisi tutaziimba kwenye tambiko ishara ya kuwakumbuka, kuwatukuza na ishara ya kukumbuka mchango wao waliofanya katika uganga huu tuliokuwa nao, kwa sababu mpaka sasa hivi tunazo ilizi za simba kwa ajili ya kuweza kuwapa watu waweze kuogopeka katika watu wengine, kuwatawala watu wengine, kuweza wasilogwe na wachawi. Zipo ilizi za simba ambazo tunazo kwa sababu wao walifanya jitihada kubwa ya kwenda kuzitafuta. Mpaka leo tunazo pembe ambazo tumehifadhia dawa, ambazo dawa hizo tumeziweka mle, wao ndio waliotufungulia na wao ndio waliotafuta pembe hizo. Mpaka leo tuna mikia ya nyumbu kama hii unaiona. Hii ni ya enzi na enzi ya karne na karne. Tunayo kwa sababu ya wao, sio kwamba huu mkia unaoona hapa wa nyumbu huyu ni nyumbu. Usio ukafikiri kwamba mimi Mandoto ndo nimeutafuta. Huu ulikuwa ni karne na karne upo. Kwa hiyo vitu vya aina hii ndio vinatufanya sisi tuwakumbuke, tuweze kupiga yale mabunduki ishara ya kuwaenzi, tuweze kutambika, na tukifanya hivyo tunafanikiwa. Na mtu yeyote ambaye anataka kufanikiwa, tukiunganisha jina lake wakati tunapiga ile mishindo ya bunduki, tunakwenda kufungua nuksi, balaa, mikosi yote inaweza kuondoka. Kwa hiyo tunapopiga bunduki kama zile, tunaondoa mikosi kwenye nyumba zetu, tunaondoa nuksi. Tunapopiga mishindo ya bunduki kama vile, tunaondoa balaa na nuksi zote kwenye biashara, tunakimbiza wachawi, tunakimbiza chuma ulete, tunakimbiza watu wote wabaya na uchawi unaweza kuumiza watu na unaoweza kuwazuru. Kwa mpaka hapo nafikiri unakuwa tena nimekupa elimu na umejua kabisa tunapopiga mshindo wa bunduki katika uganga wetu wa Kizigua na katika tambiko zetu, tunamaanisha ni kufungua sehemu zilizofunga, tunamaanisha ni kufungua zile kesi mbaya, Tunamaanisha ni kufungua mambo mabaya, tunamaanisha ni kufungua vitu vibaya na kuvikimbiza porini. Maana tunapopigwa bunduki hakuna anaweza kukaa, na tunapopiga mshindo wa bunduki hakuna mchawi, hakuna jini mbaya, wala hakuna pepo mbaya anaoweza kukaa katika nyumba zetu, katika maisha yetu na katika biashara zetu. Kwa hiyo wewe popote ulipo tu, tunachokifanya sisi Wazigua ni kuchukua lile gobole ambalo ni bunduki, tunaweka tu baruti, tukichukua tunachukua na jina lako, tunaliweka mle, tunanuia, tukipiga ule mshindo huko huko uliko, nuksi zinakuondokea na balaa zote zinakuondokea. Mpaka hapo naamini umekwisha kupata umuhimu na umekwisha kupata elimu juu ya hizi bunduki na haya magobole yalivyokuwa yanalia, yalikuwa yanamaanisha ni kufukuza wachawi, kufukuza nuksi, kufukuza ubaya, kufukuza washirikina, kufukuza wachawi wote na kuweza kuondoa katika maisha yetu ya kawaida ili tuishi kwa amani. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu na umekwishajifunza vingi. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Nikuombe usubscribe channel yetu ya Mandoto TV, lakini pia uendelee kunifanyia mawasiliano yangu kama ulipo katika nchi yote, una shida yote inayokusumbua, tutumie kafara hii ya hili gobole kupiga kuondoa nuksi, kukimbiza nuksi na balaa na mikosi yote inayokusumbua kuliko. Nifanyie mawasiliano kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.